Ukitimiza vigezo na masharti nakupa kazi. Kiburi hapa ndo siwezi jamani, mrudie. Siwezi kumrudia. Vibonge sasa hapo. Vigezo sasa hapo. Njoo DM. Ba mdogo utashuti lini nije nishirikishe na mimi? Leo mimi kila siku nashuti, naomba kazi. Njoo DM, ukiomba kazi njoo DM. Maana ni kiburi mimi naye. Anaona kiburi. Wewe unaomba kazi njoo DM. Emoji utakulia utafungiwa live. Haya ba mdogo, asubuhi njema. Na kwako pia ba mdogo, soma vizuri jamani hii. Iko wapi jamani nisome? Ba mdogo soma vizuri jamani he. Nimekosea kusoma na nisamee. Mambo Tina, poa kwema. Ba mdogo nahitaji mtaji mimi. Kwani una wake wangapi? Na wake wawili kwa saizi, nilikuwa na wake watatu. Hello, hello, mambo vipi Halima? Eti ba mdogo. Naam, Hussein nakusikia ndugu yangu. Nimekuja DM. Haya, ndakufuata huko DM. Ah, Lomio, Lomio ndugu yangu. Heshima yako kaka, kwa heshima naipokea. Mambo vipi? Unaishi wapi? Mimi naomba kazi bosi. Njoo DM. Kwa nini unasuka na wewe ni wa kiume? Mimi ni mwanamke, unaona mimi mwanaume? Ushatoka tizi. Eh mwanangu, nimegusagusa tu kimtindo, si unajua? Naona sijisikii vizuri. Mimi naomba kazi kakaangu, njoo DM. Anayeomba kazi aje DM. Ba mdogo shikamoo, fungua basi duka Kigamboni, ukiweka nifanye kazi, elimu chuo na kazi kaka. Huko Kigamboni huko ndakuja kufanya project lazima. Panapo majaliwa, ngoja kuna swala langu moja linalifanya nikimaliza. Nimekuja sana Kigamboni huko, nishazurura sana nikaangalia mazingira yote nayajua. Jamani kaka, hao wake zako umewapa nini jamani? Ni wivu unaniuma jamani. We mwana, panda hapo, request hapo nikupandishe uzungumzie. Kipindi wewe unanipenda mimi kabla sijakuacha. Kwa nini ulikuwa unanipenda mimi? Request hapo.
Anataka nisemeje?
Unamuuliza nani?
Sasa si umesema watu wanaokuambia sijui umeloga sijui.
Anakuambia nimewaroga kipindi sijakuacha wewe. Kipindi ulikuwa mke wangu, ulikuwa watatu. Sasa mimi nimekuacha sikutaki.
Ehe.
Namtekea nani? Hakuna kutaka tena.
Mimi nacheka mambo yangu. Ngoja niwajibu.
Haya, wajibu. Ngoja kwanza.
Hamna Ulivyopata taarifa hizi tu.
Haya, wajibu.
Nitaka niwaambieje? Wewe mtu wa kumjibu uko wapi hapo?
Wewe wajibu. Wanakusikia.
Hajawaloga bwana, wala alogi mtu. Ni upendo tu basi. Kwa sababu akisema kwamba analoga, wanawake zake wote aliokuwa nao wana wazazi, wana familia, na mzazi hawezi kumwacha tu Mtoto bila kumchunguza mwili wake ulivyo kwamba anaendeleaje. Kwa hiyo hata akisema aloge, anawalogaje wakati watu wana familia zao na familia zao? Mzazi lazima akuhangaikie, ajue afya yako, ajue yani ajue mwili wako kiujumla yani. Sasa hamna hata kurogwa. Uchawi haupo hapo, hapo ni mapenzi tu, ni wivu.
Nyosha maelezo. Haya, kwa nini unampenda sana ba mdogo anakuacha unamlilia?
Sasa si yani da ni mapenzi tu.
Jamani, huyu mimi nimemwacha.
Sasa mbona unaongea mimi sijamaliza? Unaongea nini wakati mimi
Huyu msichana nimemwacha kwa sababu ya kiburi chake. Anasikiza sana maneno ya watu. Simtaki saizi, sikutaki saizi, simtaki. Yaani hii siku ya nne leo siongei naye wala nini. Sitaki.
au
Nabaki na wake zangu hao wawili no waposti basi. Huyu kiburi. Wewe baki na kiburi chako hivyo hivyo.
mi kiburi wapi? Mi sio kiburi, ila wewe ukifanya vitu vyako hutaki kuambiwa, afu unasema mi kiburi.
Haya, baki hivyo hivyo sasa.
Sawa,
Haya, nimeshamalizana na wewe, shuka.
shusha sasa, shusha.
Yeah, kasichana kangu au kalikuwa kasichana kangu sasa nimekaacha kwa kweli. Sikarudii tena. Kiburi. Hey, wasichana wengine. Huu wivu gani huu? Upumbavu. Walikuwa watatu. Walikuwa watatu, yeye alikuwa watatu. Walikuwa watatu. Kuna baadhi ya watu wako TikTok humu wanamjua huyu na alikuwa ananiposti sana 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 kwenye akaunti yake sana. Shida tu ndo hiyo. Anajijua mwenyewe. Unajua niwaambie jamani, niwaambie kitu kimoja, nyewe wasichana. Kiburi hakijai msaidia mtu. Hata siku moja katika maisha, sio kwa wasichana, sio kwa wavulana. Kiburi hakijai kumsaidia mtu. Umeona? Walikuwa watatu. Sasa hivi nake wawili. Hebu nipe mbinu ya kuishi nao hivyo. Ndio maana yeye nimempandisha hapa awaambie. Watu wanasema mimi nawaroga. Huwezi kumroga mtoto wa mtu wewe. Yaani huyu mwenyewe huyu kwao Tanga. Huyu Kim kwao Tanga. Mwingine Mchaga. Mwingine mtu wa Chalinze hapo kwao babu yake mganga. Yaani huwezi kumloga, mimi siwezi kuloga mwanamke. Nishawaambia hivi, nyie watoto wa kiume niwaambie mbinu za kumfanya mwanamke akupende. Naweza nikakupa mbinu. Mbinu ni mapenzi. Mwanamke anapenda kufikishwa. Yaani cha kwanza mwanamke, na nyie mnajijua, mnapenda sana kufikishwa. Mimi nikikufikisha leo, nikikwambia uniache, huwezi kuniacha, utaning'ang'ania. Kitendo cha kung'ang'ania, hata ukigundua na mwanamke mwingine, utavumilia. Afu ukishavumilia moyo ule utazoea. Ukishazoea wewe utaona mbona kama ajabu mwenzako amezoea. So unamsikia mwenyewe anakwambia hamna uchawi. Siwezi kumloga, hamna kitu kama hicho cha uchawi. Ila mazoea, wale wameshazoea kwa sababu wana real love. Alafu mimi nimeshawaaminisha na nishawafanyia vitu vya kufanya wanipende. Alafu kutoka hawawezi sasa. Kufikishwa wapi?
Kanda shilingi ngapi?
Kazia bro hapo. Amini kwamba mwanangu. Yaani wewe ukimpa mwanamke wako elewa. Lazima adate. Kuna kigololi cha kugusa pale. Ukigusa kile. Noma. Vijana wengi hawajagundua. Niambie wake zako hawajambo. Wazima Mariamu hapo nyumbani. Nimependa ulivyosuka. Make music, mambo vipi ndugu yangu? Nashukuru sana kwa kupenda nilivyosuka. Ni kweli bro, hawajui hao vijana. Yeah.
Black Boy na mimi niwe watatu. Mimi nabaki na wawili tu saizi. Ila wewe uko poa, lakini mimi niko poa mama. Waambie hao gololi. Mwanamke malaya huyu. Huyu mwanamke anapenda utamu huyu. Yani nimeinasa hiyo. Yani nimeongea kidogo tu. Yani nakwambia akili yake imempeleka mbali. Ah, kidadeki. Kwa hiyo sasa nikitaka kuwa mke wa tatu no, ndio. Sisi Watanga. Haya, request hapo. Request hapo. Ba mdogo, naomba kazi ya kukanda chapati. Sawa, njoo DM. Okay? Kwa hiyo wewe unataka nikuoe mke wa tatu?
Ehe.
Umenipenda? Anacheka. Umenipenda?
Sasa maswali gani hayo hapa?
Kwa nataka tuulizane wapi?
Sio ya hapa bwana.
Tuulizane wapi sasa jamani? Sakina, Sakina, Sakina. Sakina. Mambo. Sakina, eti nakufananisha wa kwetu Igurusi. Haya bwana. Za masiku. We Sakina, naomba u request hapo upande kwanza nikuone kwanza, maana oa kitambo kinoma mwanangu. Naomba request hapo kaka wivu.